Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ukiwa na hofu, jambo la kwanza, nguvu ya Mungu inaondoka ndani yako. Upako unaondolewa na hofu. Umefunga tatu kavu sawa, umemtafuta Bwana sawa, lakini hofu ikiingia tu, upako wote unalambwa.
Ndio.
Anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hakutupa roho ya woga,
Ndio.
bali alitupa roho ya nguvu. Arisakatabakoteliabakataya.
Yes.
Roho ya nguvu.
Ndio.
Nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, hofu inatupwa nje.
Yes.
Unatembea, una changamoto, lakini changamoto zote unamkabidhi Bwana.
Yote.
Maana amesema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha, nitawapa raha nafsini mwenu.
Ndio.
Cast your burden, come to Jesus, for he cares for you. Cast your burden, come to Jesus, for he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Katika shida zako inua Yesu juu.
Yesu Kristo.
Inua Yesu juu.
Kristo aliye hai.
Mseme Yesu sana.
Yesu.
Mtukuze sana.
Ndiyo Baba.
Mwimbie sana.
Yeye.
Pigie magoti sana.
Ndiyo.
Mwambie nakupenda.
Yesu.
Wewe ni rafiki yangu.
Ndiyo.
Wewe unanitunza.
Ndiyo.
Wewe unanijali.
Yesu.
Pokea sifa Bwana.
Ndiyo.
Kama sio wewe, ningeenda wapi mimi?
Yesu. Oh, yes.
Ningekuwa wapi Bwana?
Oh, yes.
Asante kwa msalaba.
Ndiyo.
Asante kwa nguvu ya msalaba.
Ndiyo.
Inafanya ninatembea pamoja na mambo yote haya Bwana, bado napumua.
Yes. Ndiyo, Baba.
Pokea sifa.
Amina. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, Lord. Ndio mama.
Hallelujah.
Yes, amina.